Hello. Sikiliza kwa makini zaidi. Hello. Hello. Sema Yesu kwenye maisha yangu. Nataka nimfungue huyu binti leo, sawa? Unanisikia vizuri? Geuka huku angalia, nakusaidia wewe, sawa? Nataka nikusaidie wewe. Usiogope, sawa? Unanisikia vizuri? Niliwaambia ile Jumapili iliyoisha kwamba huyu binti anafanyeje? Anatumikishwa. Hello. Kuna watu wanacheza na maisha ya huyu binti huyu. Kuna watu wanacheza na maisha ya huyu binti, sawa? Kumfanyisha vitu vibaya vibaya vibaya. Hello? Unalisikiaje tumbo lako wewe?
Linauma.
Linauma mara kwa mara.
Eh.
Kuna muda linakuwa limejaa gesi
Ndio. Linajaa gesi na linauma.
na linauma. Usiku ndoto ambazo unakuwa unaziota ni ndoto gani?
Ndoto za kutisha.
Kama zipi?
Kimfano kama nimelala, naamka nimefungwa hata jitu au naamka nimekatwa hata kiwembe.
Unaamka umekatwa kiwembe au umefungwa kitu mkononi.
Eh.
Kitu gani?
Kitu cheusi nimefungwa mkono wa kushoto.
Unakuwa unakiona kabisa kwa macho yako.
Ndio.
Hello? Hello? Hivi umesikia vizuri? Jesus. Unaamka unakuta
Nimechanwa hata kiwembe mkononi.
umechanwa kiwembe mkononi.
Ndio.
Sio kwenye ndoto sasa unakuta ni live.
Kwenye ndoto lakini naamka nimeona live.
Umeona live.
Ndio.
Alafu unakuta umefungwa lijitu wapi?
Mkono wa kushoto.
Sehemu gani?
Hapa hivi.
Unakuta lipo lijitu limefungwa hapo.
Eh.
Unalipeleka wapi sasa hilo lijitu?
Nalitupa.
Unalitupa.
Ndio.
Hello? Umenielewa vizuri dadangu? Nilikwambia toka ile Jumapili. Nilikuwa nakukazania kwamba yule binti anatumikishwa. Kuna watu wanamtumikisha, wanaharibu maisha yake. Hebu wewe fikiria. Sio, unasikia vizuri? Unalala unakuta umechanjwa viwembe. Hello? Hello? Alafu unalala unakuta unaota ndoto umefungwa likitu mkononi, alafu ukiamka unalikuta live. Sio, unasikia vizuri? Alafu ukilala unaamka umechoka sana.
Ndio, hilo nisha kumwambia dada yangu ule mkubwa.
Ushakumwambia yule dada yako mkubwa?
Ndio.
Alishamwambia yule dada yako mkubwa yote yanayomtokea. Swala vizuri. Wanamtumikisha dada wa watu vibaya kwenye uchawi. Leo na mto wako unabaki kwa wao peke yao kwa jina la Yesu. Sema tunamtoa. Sema tunamtoa. Sema tunamtoa. Sema tunamtoa. Wago waoni wakikufuata
Kina
au wanaokuchukua usiku na kuchanja machale?
wanifuata mimi, wananibeba na wote wananibeba, wananiondoa kitandani nipo lala. Nenda.
Hamna wewe, nisikilize, ongeza sauti kabisa. Sawa? Ili kule waliko wapigwe na radi wafe wote, wasikurudie. Kwa sababu maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Mimi niliwaambia juzi, huyu binti anatumikishwa kichawi huyu. Yuko wapi? Ghafla simuoni madhabahuni huyo. Akakimbia. Sawa? Leo Mungu amemkalisha hapa ili amsaidie. Wanakufuata.
Ndio.
Wanakuchukua.
Eh. Naendana hata kwa mapolini.
Mnaenda mapolini.
Ndio.
Sasa ukiwa kwa mapolini mnawaona, mnakuwa unaona wanafanya nini?
Kimfano tunaenda hata kufanya kazi, tunaenda hata kupika, tunapikia wafanyakazi wa mbugani.
Hello? Ndio wanatumikishagwa hivyo. Yaani unashangaa unaamka umechoka mwili wote, kumbe unabebwa usiku kucha, unapelekwa kwenda kupikia mamiskule. Sio, nisikie vizuri? Unatumikishwa kwa kupikia mamiskule. Sema nakataa kwa watoto wangu. Sema nakataa kwa watoto wangu. Sema nakataa kwa watoto wangu. Sema hawatawabeba. Naweka ulinzi kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Mnaanza kuwapikia.
Ndio.
Wewe hauli mavyakula yao.
Mimi nakula.
Unakula.
Ndio.
Ndio maana tumbo linakuuma. Wanakulisha mavyakula ndio maana tumbo linauma.
Ndio.
Unanisikia vizuri? Kwa mkimaliza kula mnafanya nini tena?
Naamka ndotoni nashtuka nipo kitandani tena namwambia mama.
Unamwambia mama.
Ndio.
Anasemaje?
Hamna hata, anasema tuje twende kwa mganga.
Akakwambia mwende kwa mganga. Mlishawahi kwenda kwa mganga? Mlipoenda kwa mganga, mganga alikufanyia nini?
Alinipa madawa.
Alikupa madawa. Mkayafanyia nini hayo madawa?
Nikaenda nikaoga.
Ukaenda ukaoga. Sasa mbona umeoga madawa ya waganga lakini bado yanakufuata kukuchukua tena?
Sijajua.
Kumbe waganga sio kitu, ni waongo, sawa? Ukitoka hapo mwambie mama yako huyo, sijui ni dada yako, mwambie nimeenda kwa mtumishi, ameniona wananichukuaga usiku, sawa?
Ndio.
Afu mwambie yule mganga ambaye tulienda kwake hajatusaidia bado yananifuata, sawa? Msipende waganga, sawa? Kwa wakawa wameogesha madawa. Lakini haikukusaidia.
Nikioga tena ni usiku, nikilala ni vile vile.
Ni vile vile tu. Sema nachoma mauchawi yao.
Nachoma mauchawi yao.
Hawatanifuata mimi.
Hawatanifuata.
Nakataa.
Nakataa.
Sema mimi sio wa kwenu.
Mimi sio wa kwenu.
Sema mimi sio wa kwenu.
Mimi sio wa kwenu.
Na wakataa.
Na wakataa.
Siwataki.
Siwataki.
Sema siwataki.
Siwataki.
Sema siwataki.
Siwataki.
Sema siwataki.
Siwataki.
Sema siwataki.
Siwataki.
Nimewakataa.
Nimewakataa.
Kwa tofauti na chakula, mnapokuwa mnakula vyakula vingine nini ambavyo mnakuwa mnafanya? Unakuwa unaona uko unafanya.
Hamna kingine, sioni tofauti ya hivyo.
Hawaui watu.
Watu nawaona.
Unawaona watu wanakufa.
Watu wanakufa, naona tu mashimo wanachimba.
Wanachimba mashimo. Afu wakichimba mashimo wanayafanyaje hayo mashimo?
Sijajua, sijaona, tulikuwa tunaenda kuchimba.
Mko mmeenda kuchimba mashimo? Sema mashimo ya kichawi wanaoyachimba kwa ajili ya maisha yangu. Kwa sababu ukiona hayo mashimo yanachimbwa ni kwa ajili yako wewe. Sio, unasikia vizuri? Wanachimba mashimo, wanazika vya kwako mle. Sema mashimo ya kichawi wanaoyachimba kwa ajili yangu, wameweka nyota, wanaweka biashara, wanaweka kazi, majina yangu. Sema leo, leo hayo mashimo yaachie maisha yangu. Unaota unadumbukia kwenye nini? Wenzangu na mimi, leo unaota unadumbukia kwenye nini? Shimo refu. Tafasiri yake hii hapa, wanachimbaga mashimo kule. Sio, unasikia vizuri? Wanachimbaga mashimo kule. Kwa wakichimba mashimo kule, wanachukua jina lako wanalidumbukiza kwenye lile shimo. Wanachukua fedha yako wanaidumbukiza kwenye ile shimo. Wanachukua picha yako wanaidumbukiza kwenye ile shimo. Kwa hiyo ukilala unakuwa unajiona unakimbizwa, unakimbizwa, ghafla unadumbukia kwenye shimo. Huyo shimo refu. Lao tafasiri yake ndio hii hapa. Kumbe yale mashimo tunadumbukiaga wanayachimbaga wao wachawi. Wakiachimba kule sasa ndio mnaanza kujiona kwenye ndoto mnadumbukia kwenye mashimo marefu. Sema natoka kwenye mashimo yao. Sema natoka kwenye mashimo yao. Sema nyota yangu iliyo kwenye shimo naitoa. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo kwa jina la Yesu. Ni vyakula gani ambavyo mnakulaga huko?
Nyama.
Nyama? Nyama na nini?
Hamna hata kingine.
Nyama hizo unakuwa unazijua? Ni nyama za nini?
Anachinjwa mtu.
Oh. Anachinjwa nani? Sijasikia vizuri.
Anachinjwa mtu.
Anachinjwa mtu? Na unakuwa unaona kabisa unachinja?
Ndio, tunamkimbiza.
Mnamkimbiza? Na utaga ndoto unakimbizwa ndotoni. Hello? Sema fire! Kasirika wewe, unasikia hizi ngoma hizi? Sio vizuri. Sio vizuri. Naota nakimbizwa, nakimbizwa, nakimbizwa. Ghafla nipata yule mtu ananichoma kisu. Hello? Anakuwa na panga. Unashangaa tu anafika ananichoma na ananikata na panga. Ti. Sasa sikia vizuri.
Kuna watu wanatembea huko wako hai lakini wameshagaliwa nyama. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Jina la Yesu. Touch jina la Yesu. Binti na kutoa kwenye maagano ya uchawi kuanzia sasa hivi walikokuweka. 1 mara 7 umetoka 2 3 4 5 6 7 kwa jina la Yesu. Funguka kuanzia leo. Amen. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Hapa ni wapi?
Hapa.
Unapajua?
Nimepajua.
Unapajua?
Eh.
Ni wapi? Pangalie vizuri, pangalie vizuri. Geuka upangalie vizuri. Unapaona? Unapajua?
Nimepajua.
Ni wapi?
Nimepaona kanisani.
Unapaona kanisani?
Piga makofi.
Eh.
Shangilie Mungu kwa kufunguliwa kwake, kwa kuokolewa.
Unaona ni kanisani?
Napaona kanisani.
Unapaona ni kanisani?
Eh.
Ulikuwa wapi sasa?
Nimeenda nyumbani.
Ulikuwa nyumbani?
Eh.
Unafanyaje nyumbani?
Nimepata vitu vyangu.
Ulikuwa umefuata vitu vyako? Vitu gani?
Nimevileta.
Viko wapi? Uvioni?
Eh.
Vimepotea?
Ndio.
Ulikuwa umevileta?
Shangilie Mungu.
Eh.
Pigia makofi Yesu ya shangwe wewe.
Amen.
Acha unafiki, piga makofi ya shangwe kwa Yesu. Ni vitu gani hivyo
Vitu vyote nilivyokuwa nimepewa na babu.
ulivyokuwa umepewa na babu?
Ndio.
Babu alikupa nini?
Mavitu.
Mavitu.
Eh.
Alikupa ili ufanyie nini?
Ni waharibu watu.
Uharibu watu, wafanyie uchawi.
Eh.
Hivyo vitu viko wapi sasa?
Sivioni.
Uvioni?
Eh.
Ngome zimeanguka.
Sema fire.
Shangilia Bwana, mshangilie Yesu.
Sema fire.
Fire!
Sema fire.
Fire!
Sema fire.
Fire!
Uchawi wao, uganga wao, Fire!
Uchawi wao, uganga wao. Fire!
Washa moto tena, sema fire.
Fire!
Sema mikoba yote iteketee, iwake moto, iwake moto, Babu alipokupatia hivyo vitu alikuambia unafanyia nini?
Mikoba yote iteketee, iwake moto, iwake moto.
Niwaloge watu.
Uwaloge watu.
Eh.
Umeshaloga wangapi?
Wengi.
Kama wangapi?
Hawahesabiki.
Hello. Hawahesabiki. Sema nguvu ya Mungu ikamate wengi.
Nguvu ya Mungu ikamate wengi.
Wanaofanya uchawi.
Wanaofanya uchawi.
Wanaofanya uchawi.
Wanaofanya uchawi.
Wakamatwe wote.
Wakamatwe wote.
Na mikoba yao.
Na mikoba yao.
Na matunguli yao.
Na matunguli yao.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Huyo babu yako yupo?
Ameshafariki.
Ashakufa?
Eh.
Alikuwa mganga?
Ndio.
Hello. Kumbe alikuwa mganga? Alikukabidhi hivyo vitu sasa?
Eh. Na mdogo wangu.
Na mdogo wako alipewa?
Eh.
Yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Wote mnafanyishwa, alikuwa anawatumikisha kufanya hivyo vitu.
Eh.
Kwenye familia yenu umeshamloga nani na nani?
Eh.
Na nani mwingine?
Hamna.
Ni huyo tu.
Eh, aliniambia huyo huyo.
Kwa nini sasa huyo amewakosea nini?
Alikuwa anaenda kanisani.
Alikuwa anaenda kanisani?
Eh.
Mkaroga.
Eh.
Sema tunatuma radi leo.
Tunatuma radi leo.
Urejesho wa nyota ni mzuri eti? Sema tunatuma radi leo.
Tunatuma radi leo.
Ziwapige wote.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa hapa sasa hivi ulikuwa unavaa libangili huku.
Eh.
Hilo lilikuwa linakusaidia kufanya nini?
Sijajua sasa naamka
Hizi alama za mawembe. Ah, kweli zipo hizi hapa. Okay. Ah. Unawatumikisha kwenye uchawi huko. Sema leo nimefunguliwa.
Leo nimefunguliwa.
Amen.
Sema leo nimefunguliwa.
Leo nimefunguliwa.
Unaupenda uchawi?
Hapana, siutaki kwa jina la Yesu.
Amen. Nataka sasa hivi nikufungue rasmi kabisa, sawa? Uwe huru kabisa kabisa, sawa? Wakikufuata hawatakuweza tena, sawa?
Ndio.
Hawatakuwa na nguvu kwako, sawa?
Haya.
Hebu nataka nikuulize kitu. Mlikuwa mkitaka kwenda kwenye uchawi, ulikuwa unapanda usafiri gani?
Kwenye ungo.
Kwenye ungo. Ungo huo ni waaje?
Kapo kaduara kaungo kadogo.
Kaungo kadogo. Mlikuwa mnakaa wangapi?
Wawili.
Wewe na nani?
Na mdogo wangu.
Yo. Mnatokaje sasa kwenda kwenye ule ungo usiku?
Tunaongea maneno mawili.
Maneno mawili. Yaaje?
Tunaamuru ndege yetu iende.
Afu nyingine?
Jingine nimesahau.
Ila mlikuwa mnasema tunaamuru ndege yetu iende.
Tukapotea.
Mkisema tu tunaamuru ndege yetu iende mnapotea. Oh. Bagosha. Ah. Tunaamuru ndege yetu iende. Sio vizuri? Inapotea. Inapotea mkisema hivyo.
Hata iwe ndani kama hapa inapenya tu kwenye bati.
Hivyo unasikia vizuri? Anasema tatizo wenyewe mnapiga makelele. Anasema walikuwa akisema hivi tunaamuru ndege yetu iende, hata kama humu ndani inapenya hapo kwenye bati hapo. Hiyo. Sema Bwana Yesu, hawatapenya kwenye bati langu. Nakataa. Nakataa. Kwa hiyo hata kama kwenye ukuta inapenya tu.
Tunapita tu vizuri.
Hamzuiriki. Yaani hata hapo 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 ukiamuru ndege yetu iende inapita hapo.
Inapita.
Hamjai kwenda sehemu mkazuiliwa?
Tushawahi.
Wapi?
Kwa mchungaji.
Kwa mchungaji wa wapi?
Wa huko huko kwetu.
Mkashindwa kuingia.
Tukaungua.
Mkaungua.
Tuliungua moto.
Ile Jumapili mimi baada ya kuwajua hapa mkunifuata kweli?
Mimi sijajua.
Wewe niambie ukweli, usinifiche. Ile Jumapili hii wiki yote hamjanifuata kweli? Hamjanifuata? Kwa nini hamjanifuata?
Kwa tunaogopa maana tunakumbuka tukio lililotukuta.
Mnaogopa? Mnakumbuka tukio lililowakuta?
Ndio.
Madhabahu yenu iko wapi? Madhabahu ya kichawi mnakutaniaga wapi?
Kilingeni.
Kilinge kiko wapi?
Polini.
Kwenye poli? Mko watu wengi? Mkuu wa Kilinge ni nani?
Babu.
Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Waga una kibuyu au waga una nini? Uhilizi. Una nini wewe ambaye unatumiaga kufanya uchawi au manipembe?
Hamna, tunafungaga uma vitu.
Wanafunga humu mavitu humu. Wangapi washaga onaga ile mamovie ya Kinigeria? Kumbe ni ukweli wanafungaga humu. Hata kombolela. Bagosha. Kwa hayo mavitu yanawasaidia kufanya nini?
Kumloga mtu tunavaa nguo nyeusi na nyekundu.
Ongeza sauti. Mnavaa nini?
Nguo nyeusi tunajifunga huku, alafu nyingine tunaifunga hapa, tunapaka mavitu meupe.
Wanavaa nguo nyeusi na nyekundu, sawa? Nyekundu wanaifunga hivi rubega, nyeusi wanafunga hapa, wanapaka majitu meupe. Hello? Mkipaka sasa inakuwaje?
Hapo ndo ulinzi wetu.
Ndio ulinzi wenu. Kumbe hayo manani meupe ni ulinzi. Sema tunachoma moto ulinzi wao. Tunachoma moto ulinzi wao.
Tunachoma moto ulinzi wao.
Tunachoma moto ulinzi wao.
Tunachoma moto ulinzi wao.
Tunachoma moto ulinzi wao.
Tunachoma moto ulinzi wao.
Sema fire.
Fire.
Mmeshaua wangapi? Ni wengi au wangapi?
Wengi, sijui hata wangapi.
Ila mmeua wengi. Mkawara nyama.
Nyama ya mtu ni tamu?
Tamu.
Yaani kama la, unasikia vizuri? Ila wanaopitia haya kwenye maisha yao uweze ukaelewa. Kwenye macho yako wameweka nini?
Kwenye macho sijaweka chochote.
Mbona mimi naona macho yako kuna vitu vimewekwa vya kichawi?
Sijui mimi. Sijajua niliyowekewa.
Hujajua ulichowekewa? Kwenye uchawi wewe huko wamekupa cheo gani?
Mimi sijui, ndo nimekuwa nimeingia.
Sema siutaki.
Siutaki.
Sema siutaki.
Amen.
Siutaki.
Amen.
Sio tu utaki tu, useme kutoka moyoni. Ukifanya tena Mungu anakupiga radi unakufa. Unanisikia vizuri? Yaani wakikufuata ukakubali ukaenda, isee, mimi Mungu wangu akupiga radi ufe, sawa?
Amin.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema nakataa kabisa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Kuna watu ambao umeshawasababishia ajali.
Mmoja
Moja, ajali ya nini?
ya gari.
Ya gari. Mlifanyaje hadi ajali ya gari ikatokea?
Tulienda tukakinga barabarani.
Mkakinga barabarani.
Tukawapanga watu.
Mkawapanga watu. Baada ya kuwapanga watu nini kikatokea?
Yule dereva akaanza kuona maruerue.
Dereva akaanza kuona maruerue, gari ikapinduka. Hello. Baada ya kupinduka mkabeba watu.
Tukabeba wawili.
Mlikuwa mnataka wawili tu. Mnaona sasa? Inatokea ajali, kumbe wanakataka kamoja tu wakabebe. Sema fire. Hiyo ajali ilitokea wapi?
Mimi sijui hata na mtaa huo.
Ila mlipelekwa tu. Simama hapo nikuombee. Simama hapo. Nikufungue nikutoe huko. Hautakuwa wao tena. Alafu mkitoka hapo huyu binti mpende, ole wako mtenge. Ole wenu mwanze kumwambia huyu binti alikuwa anafanyishwa uchawi. Aisee, yale matunguli ya kufuate wewe. Sawa? Huyu ni adui tu ameteka maisha ya binti huyu kumfanyisha hivyo. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Sema tunachoma moto uchawi wote. Nisaidie basi. Mbona sema tunachoma moto uchawi wote.
Tunachoma moto uchawi wote.
Sema wake moto.
Wake moto.
Moja.
Moja.
Mbili.
Moto.
Tatu.
Moto.
Nne.
Moto.
Tano.
Moto.
Sita.
Moto.
Saba.
Moto.
Touch. Jina la Yesu. Navunja hivyo vilinge na madhabahu yenu yote na yachoma moto kwa jina la Yesu. Binti na kufungua kuanzia leo.
Amen.
Njoo kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili. Jina la Yesu. Funguka kuanzia leo. Amen.
Amen.
Nenda binti, umefunguliwa, mpende Yesu, sawa? Usiache kuja kanisani hata siku moja. Kila Jumapili nikuone hapa.